Sasa mna mipango gani hivi sasa ili mnufaike na kazi yenu?
Kunufaika tu kwenye kazi sasa hizi, kilichobaki ni kuuza online. Hiyo ndo kidogo itasaidia. Inasaidia kidogo. Sio kwamba itasaidia, inasaidia kidogo. Hakuna jinsi nyingine, kwa sababu huwezi kusema, kwa sababu tumehangaika sana kwenye vyombo vikubwa hivi vya serikali ili tuone tunapataje haki, tunaambiwa hivi, tunaambiwa hivi, tunaambiwa hivi, kwa sababu muda mwingine wenyewe wanasema copyright hazivuki. Umeona? Kwa hiyo wenyewe wanashindwa sisi kutupa ridhaa tufanye hii kazi kwa haki zetu, kwamba wewe ndio mmiliki, kwa sababu na wewe pia sio mmiliki na hauna haki ya mwenyewe ambaye amekukabidhi, yani kwamba aliotoa ile picha hajakukabidhi wewe haki kwamba wewe isambaze. Kwa hiyo tunaishia hapo.
Asante. Labda mpaka hapo ulipofikia umeshatafsiri picha ngapi?
Tangia mwaka 2006 kwa kumbukumbu yangu zinafika picha 2000.
Na katika hizi picha 2000 labda unaweza kukaa siku toka nilivyoanza hii kazi mpaka sasa kuna kitu najivunia nimepata, labda umenufaika na nini katika kazi yako japo hata kama kidogo?
Maisha yanaenda kwa sababu tangia tumeanza na hauna kazi nyingine, kama unaishi na maisha yanaenda hivi, familia, watoto wanasoma, mambo madogo madogo unayatatua, hiyo pekee inatosha, na ndio tulipofikia hapo. Lakini kusema kuna kikubwa, hapana.
Asante. Huyu ni Juma Khan, yeye kazi yake kubwa ni kutafsiri picha za Kihindi kutoka lugha ya Kihindi hadi kuja lugha ya Kiswahili, na amefanya kazi hii kwa muda mrefu na ana takriban karibu filamu 2000 amezitafsiri, lakini changamoto ni kwamba hana hati miliki. Kwa hiyo anapofanya ile kazi wengine wanaichukua, wanaitumia, wanazalisha zaidi, wanauza, lakini yeye hana pa kwenda kwa sababu yeye hana haki hiyo. Bwana Juma Khan, tuambie kwanza familia iko vipi? Una watoto, una mke?
Ya, mimi na watoto.
Ndio.
Na watoto 6 mimi sasa hivi.
Una watoto 6. Haya, tukiachana na maisha ya filamu, hebu tuambie maisha yako ya kawaida Juma Khan. Watu wanakusikiliza kama hivi kwenye nini, watu wanakuona, labda jamii inakuchukuliaje wewe tofauti na ukiona? Maanake kuna wasanii, wewe ni msanii, utakuta wasanii wengine wanajifungia ndani ya watoki mpaka siku ya show, lakini wewe unajichanganya, jamii inakuangaliaje?
Mimi maisha yangu siku zote nimezoea hivyo, yani kuwa sehemu ya jamii, yani ni kuchanganyana hivi, kwa sababu hiyo inakusaidia hata ukiwa na tatizo inakuwa rahisi kusaidiwa kuliko ile leo unakaa tu kwamba mimi saa hizi kwa sababu sina kitu leo sitoki. Inakuwa ngumu kidogo, kwa sababu hata mtu unaweza kwenda kumfuata kwamba bwana nina shida hii mpaka hapa, anaweza kukwambia mimi sijakuona muda mrefu, afu wewe usaidie watu. Sasa hii kidogo inakuwa ngumu, lakini mtu kama mimi muda wote mtu Uswahilini ananiona, tunakaa sehemu za kawaida, tunapiga story, yani inakuwa rahisi sana. Kwa hiyo hiyo kwangu mimi naishukuru sana.
Juma Khan, labda mpaka kufikia filamu unaanza kuitafsiri, unakuwa umeiangalia mara ngapi mpaka kuielewa na kufikia kuitafsiri?
Mara moja tu, na mara moja ile sio kwamba uelewi kile ambacho kimezungumzwa. Unachokifanya ni kuikagua ili mradi kama kuna sehemu ambazo zina hatari, kwa sababu hizi picha zinakwenda sehemu mbalimbali, zinaangaliwa na watoto, watu wazima. Kwa hiyo unaikagua kujua ni sehemu gani ambayo ina madhara ili isije ikaleta taharuki. Kwa hiyo kama unajua kuna sehemu hii inakuja ina madhara, unaijaribu kuisimamisha, unaruka, unaenda sehemu nyingine hivyo.
Sasa haudhani kwamba hiyo unaharibu hiyo picha, kwa sababu ile story inavyojielezea na wewe unaikatisha, udhani kwamba unaiharibu ile picha, unaiondoa maana?
Inawezekana, lakini kwa unajua wenyewe wanavyotoa picha zinaenda sehemu tofauti, na wenyewe wana maudhui yao, lakini na sisi pia tuna maudhui yetu. Kwa hiyo huwezi kutoa kwa sababu wa maudhui yao yako sawa na picha hii, na wewe maudhui yenu yaende sawa, wakati kwenu nyinyi hii haitakiwi. Kwa hiyo lazima ufanye hivyo, ingawa ni kosa kisheria, lakini kwa maudhui yetu na kulinda heshima inabidi lazima ufanye hivyo.
Kwa wale watu ambao watakaoona kupitia Bakula TV na wanataka kufanya kazi na wewe au kuingia na wewe ili kazi ifanyike kwa ufasaha na muweze kupata matunda kulingana na kazi yenu, unawaambiaje?
Mimi nawakaribisha tufanye kazi pamoja, Na itakuwa ni jambo la maana kwa sababu unapofanya kazi kwa ushirikiano inakuwa jambo zuri, na kama nilivyosema kwamba sisi ni watu wa